Basi ni jioni nyingine nimewasalimu katika jina la Yesu. Tumekutana mahali hapa tena ili tuweze kusemesana, ili tuweze kufundishana, ili tuweze kuelimishana. Kwa hivyo watazamaji, na wakaribisha katika hii channel ya Minister Philip Kengura, na wakaribisha tu sana ili tuweze kufundishana. Na kabla sijaenda mbali, nilikuwa naomba tuweze kuomba kwa pamoja ili tuweze kuanza hii programu ya leo. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tumekuja mbele zako masaa ya Bwana wa mabwana. Bwana, tunakuomba tu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana, angalia huyu ambaye anatutazama, Bwana wa majeshi. Bwana, naomba tu kuna jambo ambalo Bwana ako nalo Baba, nalikabidhi mikononi mwako. Mwingine ni mgonjwa, Jehova, namleta mbele zako Bwana wa majeshi. Bwana, naomba hii channel Bwana wa mabwana iweze kugusa yule mama, iweze kugusa yule baba ambaye anaitazama. Bwana, nakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba uweze kuwainua Bwana, uweze kuwainua, uweze kuinua hata viwango vyao Bwana, viwango vyao Bwana uweze kuvinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mtakatifu. Bwana wa majeshi, hata hii familia na ikabidi mbele zako Bwana. Naomba tu Bwana wa majeshi, Bwana uweze kutuongoza Bwana, tusikutangulie Bwana, uweze kututangulia Bwana, uweze kutushika mkono ili Bwana wa majeshi tuweze kwenda na wewe, ili Bwana wa mabwana tuweze kuandamana pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mtakatifu. Na kuomba tu Bwana wa majeshi uweze kukaa nasi hadi hapo tutakapomaliza hii programu ya siku hii ya leo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Naomba tu mtazamaji, naomba masaa haya niweze kumkaribisha Minister Fairin ili aweze kuendelea kutoka hapo. Karibuni sana.
Asante, asante, asante mtumishi wa Mungu Minister Philip. Bwana wetu Yesu Kristo hakubariki.
Amina.
Pendwa na kusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ni kwa ajili ya siku nyingine tena ameiandaa maishani mwetu. Wakati kama huu Bwana amekuwa mwaminifu, ndiposa tena imependeza na imekuwa ni vyema machoni pake tukutane wakati kama huu, ni kwa ajili ya kusemezana, ni kwa ajili ya neno la Bwana. Basi jina ni Minister Failin ama Mrs. Philip ama Failin Boraya. Nimeokoka na mpenda Kristo, nasi ni washirika wa pale Emmanuel Christian Embassy Likoni Getiananga. Likoni pale YouTube tunapatikana katika Minister Philip Kengura, utatupata mahala pale. You like, you subscribe, you invite a friend. Moja mbili, tutasaidiana, tutatia moyo na tutaombeana, ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Basi rafiki yangu mpendwa, leo ningependa tuende kuongelelea neno moja ama ujumbe wangu wa siku ya leo utakuwa ni When Grace Speaks. Basi neema itakapokuwa imenena. Asifiwe Yesu.
Amen.
Inamaanisha nini ama inakuwaje wakati neema imenena? Nikumbuke tu historia moja katika maandiko ya dada mmoja aliyeitwa Esther. Wakati neema ilinena katika maisha ya huyu dada, hata taratibu zote za himaya ya mfalme zilibadilika. Hata taratibu zote za ufalme ama za uongozi wa mfalme wa maeneo yale zilivunjika. Esther akaruhusiwa kuingia, kuongea, kuonana na mfalme kinyume na taratibu, sababu neema ilikuwa imenena. Wakati neema imenena katika maisha ya mtu, ama wakati neema itakaponena katika maisha yako, hata sheria huvunjika. Taratibu na miongozo ya kila sehemu na za kila himaya ama za kila ufalme ama za every kingdom, they are broken when Christ speaks.
Hallelujah.
Nimeona katika maisha ya watu ama mwenyewe nikiwa ushuhuda katika maisha yangu, nimeona neema ikinena.
Kama neema imesimama na imenena, mambo mengi yamefunguka zaidi katika maisha yangu ama katika maisha ya walio karibu nami. Nimeona mambo mengi yakifanyika katika maisha yao, ni sababu tu ya neema imenena. Yapo mambo yamefanyikia watu, mambo ya ajabu ajabu, ukiwaangalia hata hawakustahili, hata hawakufaa kuwa mahali walipo, hata hawakufaa wawe na kile walicho nacho, lakini unapata leo mtu ni mmiliki wa kitu fulani sababu neema ilinena. Leo mtu yupo mahali fulani sababu neema ilinena. Hakustahili, hakufaa kabisa, lakini neema wakati iliinuka katika maisha ya huyu mtu, wakati neema ilinena ndani ya maisha ya huyu mtu, wakati neema inanena, nikajifundisha jambo moja, ni kwamba ni mbingu zimenena.
Haleluya.
Na ikiwa neema imenena, basi mbingu zimenena, it's unstoppable. Kama mbingu zimenena, kitu kimoja nilijifundisha katika maisha yangu ama katika maisha yetu ya wokovu, ikiwa mbingu zimenena, mpendwa, hakuna atakayezuia.
Amen.
Ikiwa mbingu zimenena, rafiki yangu mpendwa, hakuna hata hainuke nani. Ikiwa mbingu zimenena ya kwamba leo, kwa mfano Minister Philip, rafiki yangu pale mpendwa, unayenitazama ama unayenisikiliza, ya kwamba leo ni siku yako ya kumiliki kitu fulani, basi neema imekupoint na imekuallocate na imenena ni juu yako. Hizo ni mbingu zimenena na zimethibitisha. Pale pale utapokea ile kitu, pale pale lile jambo litafanyika katika maisha yako pasipo na kizuizi. Maana neema inaponena, nikaelewa ya kwamba inaendanisha na mbingu kuweka muhuri, inaendanisha with the heavens confirming with the rubber stamp. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikaelewa na kujifundisha ya kwamba neema itakaponena juu ya maisha yako, neema itakapokufikia tu na ikunenee, basi yote uliyoyatarajia ama yote uliyoyatamani kwa muda huo sasa mbingu zimeshaachilia, maana ni wakati wako umefika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Turudi katika maandiko. Wapo watu wengi tu, kwa mfano kama vile nimekupatia Esther. Wakati Esther neema ilinena, taratibu zote zilienda. Esther alitembea na kuongea na mfalme kinyume na taratibu, sababu neema ilikuwa imeshanena. Leo nataka tuangalie maandiko, tutaangalia watu wawili tu, japo wapo wengi, lakini leo ningependa tuongelee Joseph, Yusufu, na pale baadaye tutaongelea David, Daudi, watu ambao neema ilinena katika maisha yao. Hawa watu walipochaguliwa ama wakati Mungu aliwachagua, that's when grace spoke upon their lives. See how it came, see how they picked about this. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Basi nitapenda pale moja kwa moja tu, iko verse nyingine tutaisoma pale baadaye. Ningependa tuanze tu kitabu cha Mwanzo 39 pale 2. Pale nitakuguzia story ya Joseph. Ningependa mtumishi wa Mungu atusomee pale 39:2. Mwanzo 39:2. Karibu Mr. Philip.
3. Haleluya. Tunasoma Mwanzo 39, tusome 2. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 39, tunasoma 2. Biblia inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mumisri.
Pasi utatusomea tena 37:3, Mwanzo 37:3 to 4. Mwanzo 37:3 to 4 utakuwa unatusomea pale.
Mwanzo 37 tunasoma 3 hadi 4.
Biblia inasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Tunasoma 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Amen.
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 Basi unapoangalia kitabu cha Mwanzo zaidi kuanzia around 35, 36 up to 39, 40, hapo utaona kinazungumzia historia ama maisha ya Yusufu. Yusufu nikaja kuelewa kupitia historia yake ya kwamba Joseph, grace speak ama grace spoke upon him since he was young. Grace spoke upon Joseph since he was little. Huyu Yusufu neema ilinena juu ya maisha yake tangu angali ni mdogo. Katika kuangalia maisha ama historia ya Yusufu, nikaona watu wengi ambao neema ilinena juu yao, ama watu wengi ambao mbingu ziliwathibitisha, ama watu wengi ambao Mungu aliamua kutembea nao, maisha yao hayakuwa rahisi. Maisha yao hayakuwa moja kwa moja, maisha yao hayakuwa mteremko. Yusufu, neema imenena juu ya maisha yake yungali mdogo. Yusufu ni kijana mdogo ambaye babake halipenda. Yusufu ndugu zake wakamchukia sababu babake alimpenda sana. Nampenda Mungu maana katika hii safari yote, wakati neema iliponena juu ya maisha ya Yusufu, ni kama Mungu alimweka alama. So ikawa katika kila mahali penye Yusufu anapita yupo na Mungu. Yusufu yupo katika umri mdogo, lakini anaota kesho ndugu zake wakimuinamia. Alipokuja kusema hili, Yusufu akazidisha chuki kwa ndugu zake, lakini neema ikazidi kuongezeka. Wakamchukia, wakamtupa, wakamuuza, wakakusudia kumuua. Lakini kama vile ambavyo neema ilikuwa imeshanenwa juu ya maisha ya Yusufu, ndivyo ambavyo Mungu alitembea pamoja na Yusufu. Ndivyo ambavyo Mungu alinena na Yusufu kila mahali. Pendwa, na kutia moyo na kuambia ya kwamba basi kama neema imeshanena juu yako, basi kama neema imenena juu ya maisha yako, mbingu zimeshakwisha kuthibitisha huo moto ambao uko ndani yake, hiyo hali ambayo uko ndani yake haitakuangamiza, haitakumaliza, bali itakupatia mwisho uliojaa utukufu wa Kristo, bali itakupea mwisho ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya maisha yako, sababu neema ilishanena juu yako, sababu neema ilisha achiliwa juu yako. Basi kama neema ilishaachilia, mbingu zishathibitisha na Mungu amekuwekea track. Na Mungu anakuangalia unaenda vipi.
Hallelujah. Amen.
Basi naye hata kuachilia mpaka ile neema yatende yale Mungu aliyokusudia katika maisha yako. Katika jina la Yesu mpendwa, na kutia moyo. Huenda ikawa safari ni ngumu, huenda ikawa majaribu yamekuwa mengi, huenda ikawa vita vimekuwa vingi, huenda ikawa mambo yamekuwa mengi tu, lakini sahau ya kwamba neema imeshanena juu ya maisha yako. Lakini usisahau ya kwamba mbingu zimeshakwisha kuthibitisha. Haleluya.
Amen.
Yusufu anauzwa na ndugu zake kwenda nchi ya Egypt. Yusufu tazama, ametoka taifa lake ameenda taifa lingine, lakini yuko na ile neema iliyonena juu yake. Yusufu anatembea na Mungu anamfuatafuata. Huyu mtu wangu anaenda vipi? Mwisho wake utakuwa vipi? Maana neema ipo juu yake mpaka mwisho wake. Yusufu anaingia katika nyumba ya kifalme ndani ya taifa la Egypt. Maisha ya mtu ambaye neema imenena juu yake hayakui mteremko. Basi Yusufu anasema, ndugu na jamaa walishanikataa kiasi cha kuwa waniue, tazama wameniuza, basi na nimepokelewa katika nyumba ya kifalme. Kumbe haikuwa muda wa Yusufu umefika ili aweze kutawala katika ile nchi. Tazama, huyu kijana amewekewa kutawala taifa la wenyewe ambapo yeye ni foreigner na huko si kwao, lakini ni lazima alitawale, maana neema ilishanena juu ya maisha yake. Yusufu anafika katika nyumba ya Potifa.
Mke wa Potifa anamfanyia Yusufu vile alimfanyia Yusufu, anaishia gerezani. Hii ni story ambayo tunajua, lakini tazama mwisho wa Yusufu vile unainuka. Tazama Yusufu vile anatokelezea na neema vile ambavyo ilinena juu yake. Yusufu anatokea na kuwa mtu mkubwa. Anawaambia ndugu zake, mulinisukuma kwa wivu, mulinisukuma mkaniangamize, lakini kumbe neema ilikuwa imeshanena juu yangu, nikatangulie Egypt niwaokoe nyakati kama hizi. Mungu amekuweka utangulie ni kwa ajili ya jamii yako. Mungu amekuweka utangulie ni kwa ajili ya ndugu zako. Mungu amekuweka utangulie ni kwa ajili ya wazazi wako. Mungu amekuweka utangulie ni kwa ajili ya wote wanaoitanishwa na wewe. Pendwa, na kutia moyo, usiogope katika hali ulio nayo, maana neema iko juu yako. Enda, tangulia, hautaangamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili utakapofika pale, watakapokuja nyuma wapate umeshakwisha kuandaa mahali pazuri. Watakapokuja katika nchi ya utumwa, watakapokuja na kuombaomba, kumbe ndugu yao ndiye mumiliki wa himaya ile.
Hallelujah.
Kumbe ndugu yao waliyemkataa na kumrusha bila kuelewa ya kwamba neema ilikuwa imeshaachiliwa juu yake na mbingu kuthibitisha ndiye mfalme anayetawala mahali wameenda kama ombaomba. Basi nakusihi kwa jina la Yesu, usijali hali iliyoko, isikuumize, isikutatize, tuende. Neema iko juu yako na imeshanena. Na kama neema iko juu yako na imeshanena, haijalishi utaingia shimo gani, haijalishi utapanda milima gani, haijalishi utavuka mabonde gani, mbingu zimethibitisha, maana neema imeshanena. Haleluya.
Amen.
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 Amen, amen, amen. Tutakuwa tunaongelea mtu wetu wa pili pale, tutamwona Mfalme Daudi ambaye neema ilinena juu ya maisha yake, kijana huyu akiwa ni mdogo. Tazama neema ya Kristo imenena juu yake. Minister Philip tutakuwa anatufungulia Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Tunaona babake Daudi yuko pale na vijana wake 12. Vijana wazuri tu, wazuri waumbe wa mwili, wazuri ambao baba yao aliwalisha na akawajenga kabisa, ambao walistahili kuiongoza Israeli, maana walikuwa na nguvu na walikuwa wamejawa na energy, yani they were strong to conquer ama kupigana na chochote kilichoinuka mbele yao. Tazama Mungu wetu alivyo wa maajabu. Kijana Daudi akaangukiwa na neema. Neema ikanena juu ya maisha ya Daudi. Wakati neema ilinena juu ya maisha ya Daudi, Daudi tayari akatokea kwamba hatakuwa mtu mkubwa, lakini si leo si kesho, itachukua muda. Tazama Daudi yuko porini anang'ang'ana mpaka anawaua wanyama. Tazama Daudi yuko porini anapigana ni kwa ajili ya kuitetea mifugo ya babake. Tazama Daudi hata ndugu zake wanamdhihaki, hichi kitoto kimetokea wapi kinakuja hapa katikati yetu sisi wazito wa kupigana? Kumbe Daudi na udogo wake neema imeshanena juu ya maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kumbe na Daudi yule ambaye alijulikana huyu ni wa kushinda porini na wanyama wa baba, huyu ni wa kushinda huko na kuchunga mbuzi za baba. Kumbe neema ilishanena juu ya maisha yake kitambo. Mungu wetu haangalii udhaifu wako. Mungu wetu haangalii uzamani wako.
Amen.
Mungu wetu haangalii maisha yako yalivyo. Mungu wetu haangalii ulianzia wapi, bali anaangalia mwisho wenye ushuhuda, bali anaangalia mwisho mzuri uliobeba Ukristo ndani yako. Basi Mungu haangalii kimo. Mungu haangalii how strong you are, how big you are, how energetic you are. Mungu akamchagua Daudi na neema ikanena juu ya maisha yake. Ndugu zake wakamdhihaki na kumhumiliate. This little young man should be in the field taking care of our father's sheep. What is he doing here? Get him out of this place. He will be killed. Goliath atamuua huyu, toka kama mtoto hapa. Kumbe neema imenena juu ya mtoto. Kumbe neema ipo juu ya mtoto Daudi. Daudi anatokelezea, ndugu zake wanamtimua. Kumbe neema ipo juu ya maisha ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome pale Samueli wa kwanza 17 45, 17 45. Tatusomea Minister Philip.
Tunasoma Samueli wa kwanza 17:45. Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Mungu wa majeshi. Sorry, acha nianze. Samueli wa kwanza 17 tusoma 45. Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Atakuwa anasoma pale 16 tena, Samueli wa kwanza 16, Samueli wa kwanza 16
Nasoma Samueli wa kwanza 16 ngapi?
kuanzia 1 mpaka 3.
Samueli wa kwanza 16. Biblia inasema, Samueli wa kwanza 16 anasoma 1. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, utamtiria Sauli hadi lini? Utamulilia Sauli hadi lini? Kwa kuwa mimi nimemkataa asiwatawale Waisraeli. Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakutuma kwa Yese Mbethlehemi. Naam, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nasoma 2. Bwana Haleluya.
Amen.
Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli? Akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Umwalike Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utampaka mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Amen.
Amen.
Amen. Takapoangalia kitabu cha Samueli, asante sana Minister Philip, Mungu hakubariki.
Amen.
Asante kwa ajili ya maandiko. Kitabu cha Samueli 1:17-45 pale. Kitu kimoja ambacho kinanitia moyo ama kinanitia nguvu, watu ambao neema imeshanena juu yao, ama the people who grace has spoken about them, these people had fear before God. Utakapoangalia katika maandiko, watu ambao neema ilinena juu ya maisha yao, ama watu ambao Mungu alipoint from the beginning for a bigger mission thereafter in life, ni watu waliojawa hofu ya Mungu, ni watu waliotembea kwa kumwogopa Mungu, ni watu waliotembea wakijua ya kwamba yupo Mungu, ni watu walitamani sana kuishi maisha ya uteua, ni watu walitamani sana kuishi maisha matakatifu, maana hofu ya Mungu ilikaa ndani yao. Rudi kurudisha nyuma kidogo, ukimwangalia Yusufu, wakati mke wa Potifa anamuingiza katika majaribu, Yusufu anasema kama vile aishivyo Mungu sitashiriki hii. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha Yusufu alitembea na hofu ya Mungu. Yusufu mbali na yote aliyoyapitia alimkumbatia Mungu. Yusufu na yote aliyokutana nayo katika maisha bado aliamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Amen.
Angalia vijana wa leo, mmoja angejikuta hali kama ya Yusufu.
Yuko ndani ya nyumba ya kifalme, ndio ameingia tu, ndugu na jamaa wamemkataa, hata ameuzwa. Opportunity ni hii, hangeiacha, hangeikatalia.
Kweli.
Ndivyo yalivyo maisha yetu ya leo, tunakumbatia vitu ambazo hazina utukufu wa Mungu, maana hofu ya Mungu haiko ndani yetu. Kijana mdogo Daudi ameshinda malishoni kulisha mifugo ya babake, lakini ndani yake Daudi amembeba Mungu wa babake. Daudi amekuwa akijua kwamba yupo Mungu wa Israeli. Daudi amelelewa akijua ya kwamba yupo Mungu wa kweli katika jeshi la Israeli. Yuko Mungu wa baba yangu, Mungu the God of Israel, a very mighty and powerful God. Daudi grew knowing this. This is the secret Daudi had that his brothers did not have. Hii ndiyo ambayo siri kubwa Daudi aliyokuwa nayo. Alimtambua Mungu. Daudi alitambua kwamba Mungu yuko. Hofu ya Mungu ikakaa na ikatembea ndani yake. Katika umri wake mdogo alikuwa ameshamwelewa Mungu vikamilifu. Tazama katika pale 17:45 First Samuel, anamwambia Goliath, nami nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe unanikujia na mikuki, wewe unanikujia na silaha, lakini mimi nakujia tu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Hii inaonyesha ya kwamba huyu alikuwa na imani kubwa juu ya Mungu. Alikuwa amemtambua Mungu vikamilifu, maana Mungu alishamtambua, ndiposa neema ikanena juu ya maisha yake na mbingu zikathibitisha. Ikawa Mungu amemweka Daudi muhuri na kumfuatilia mpaka atimilize lengo lake na kusudi lake. Tazama, ukiendelea pale, ukirudi hapo nyuma, tutasoma 16, unaona hatima ya Daudi inatokea mpaka Daudi anakuwa mfalme. Ikiwa neema imenena juu ya maisha yako, ikiwa mbingu zimeshakwisha kukuthibitisha, hata walio katika utawala wataondoka ni kwa ajili yako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata waliokaa mbele yako, hata waliokutangulia, hata waliokuzidi, ikiwa mbingu zimenena, they live for you. Ikiwa mbingu zimethibitisha, watakuondokea.
Hallelujah.
Mungu atawaondoa ni kwa ajili yako. Mungu atawaondoa ni kwa ajili, wakati wako umefika, utimilize kusudi lako kuendanisha na sawa sawa vile neema ya Mungu ilishanena juu ya maisha yako. Nikatangulia nikikwambia ya kwamba ikiwa neema imenena juu ya maisha yako, you are unstoppable. Haijalishi utaenda vipi, haijalishi utapitilia wapi, lakini lazima utimilizie lile ambalo lilikuwa limekusudiwa when the grace spotted you and spoke upon your life. Daudi anamalizia kuwa mfalme, maana neema ilinena. Yusufu anamalizia kuwa mfalme, maana neema ilinena. Nimewachukua hawa kama mfano. Wapo watu wengi katika maandiko, nimewachukua hawa kama mfano tu, maana mwisho wao unanitia nguvu, maana mwisho wao ni mwisho wenye ushuhuda mkubwa, maana mwisho wao ni mwisho mzuri. Turuke yote walioyapitia katikati, mpendwa, tazama mwisho wao. Tazama vile wanamalizia. Tazama Daudi anamalizia kuiongoza Israeli. Tazama Daudi anamalizia kuwa mfalme mzuri zaidi. Tazama Daudi anamalizia kuwa rafiki. Tazama Daudi anamalizia, maandiko yanatuambia he was a man after God's heart. Daudi anatokea kuwa mtu ambaye Mungu alimpenda sana na zaidi na zaidi. Na kutia moyo leo, na kutia nguvu leo. Haijalishi uko wapi, haijalishi upo hali gani, haijalishi kunaendaje, haijalishi umefika wapi, na kuombea katika jina la Yesu, neema ikanene juu ya maisha yako.
Amen.
Neema ikanene juu ya maisha yako mpendwa. Neema ikanene. Itakaponena tu, mbingu zitathibitisha na maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Hallelujah.
Nawe basi ambayo umeshangaa kunaendaje, pengine neema imeshanena juu ya maisha yako. Mpe Mungu muda akatimilize. Lazima ichukue muda ndio ili ulioahidiwa katika maisha yako itimie. Lazima ikuwe safari ngumu, lazima ikuwe safari nzito na chungu. Lazima mapito yakuwe mengi, lazima upande milima na ushuke na mabonde, lakini mwishowe Utaitimilizia hatima yako sawasawa na vile neema ilivyonena juu ya maisha yako. Bwana hakubariki, Bwana akutendee mema. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena katika channel yetu Minister Philip Kengura pale YouTube. Niombee, nikuombee, tuombeane, tuzidi kukua katika nguvu, mbingu zikatutetee na zikasimamishe kipindi hiki, tukakue pamoja na tukatiane nguvu, tuinuane, ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema, rafiki mpendwa. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, nitakuwa narudisha pale kwa Minister Philip na atie moja kwa moja mbili atakapokuwa anatufungia. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Shalom, shalom, shalom.
Amen, amen. Mungu akubariki tu sana. Nimefurahia na mafundisho ambayo umetufundisha. Mungu wa mbinguni akufunike na damu yake ili uweze kufundisha watu wa Mungu, ili uweze kufungua waliofungwa. Haleluya.
Amen.
Naomba tu kwa sababu huyu Daudi ni mtu alikuwa wa chini sana, hakuwa na thamana. Daudi katika huko kwa hakuwa na thamana kabisa, ni mtu alikuwa ameachwa huko mahali anaenda alikuwa analisha tu mifugo huko, lakini neema ilipomfikia, neema ilipomulika tu, naye Mungu akamjaza nguvu, Mungu akamuondolea uoga, na alienda kweli, alipigana na Mfilisti na akamshinda. Biblia inasema alimhakikishia akamwambia, siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi, atakuua mikononi mwangu. Yaani Bwana ndiye aliua Mfilisti kupitia mikononi mwake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinakusumbua, kuna kitu ambacho unaona uko chini, uko mbali sana, unashindwa, nitatokaje hapa mahali? Ndugu ambao unatazama masaa haya, nakuomba tu mupe Mungu nafasi, patia Mungu nafasi ili aweze kuroketi mahali popote huko, ili aweze kukuondoa mahali ambapo huko, ili aweze kukumulika na hiyo neema. Na neema itakapokufikia ndugu, hakika hata watu ambao wako surroundings watakushangaza. Watu ambao wako karibu na wewe, ambao wako na historia yako jinsi ambavyo ulikuwa umekuwa kutoka chini, wale ambao wako na historia yako jinsi ambavyo ulilelewa, hakika watashangaa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nakuomba tu tuweze kumpatia huyu Mungu nafasi ili neema iweze kutufikia sisi. Amen.
Amen.
Naomba tu kwa saa hii, kabla sijaomba, naomba tuweze kukutana tena siku ya Thursday katika Minister Philip Kengura ili tuweze kufundishana zaidi, na Mungu wa mbinguni awalinde, mkuwe na wakati mwema. Namba ya simu ni ile ile, kama uko na maoni, kama unataka, uko na mahitaji pia, namba ya simu ni 0706 90 55 64. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wacha tuombe ili tuweze kumaliza kipindi cha leo, na Mungu wa mbinguni atubariki na atulinde sote. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwa ukuu wako Bwana. Tulitangulia na wewe Bwana, tukaanza pamoja Bwana, na tumenamaliza kipindi tukiwa pamoja Mfalme. Baba, tunakuomba tu katika jina la Yesu. Kuna mtu ako mahali Bwana haoni hata njia mbele yake. Bwana, jinsi ambavyo ulifanya bahari ya Shamu Bwana ikapatikana njia na Waisraeli wakapita. Baba, mwangalie huyu kijana ambaye Bwana amezunguka tu, ambaye Bwana haoni nyuma, haoni mbele. Bwana uweze kumtengenezea njia. Angalia yule mwingine Bwana, ambapo magonjwa Bwana yamemsumbua Bwana wa majeshi. Bwana naomba tu, wengine wanaangalia mpaka jinsi historia ya familia yao iko Bwana, na wanamchachi na hiyo. Baba, katika jina la Yesu naomba tu Bwana wa majeshi, Bwana uweze muliroketi Bwana na neema. Bwana neema iweze kumuonekania. Bwana neema iweze kumuonekania Bwana wa majeshi, ili Bwana iweze kumuinua, ili Bwana iweze kumuondoa pale mahali.
Ili Bwana aweze kumpa nguvu, ili Bwana aweze kupasua hiyo pahali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili Bwana aweze kufika ng'ambo ile ingine, ili Bwana aweze kubadilisha hata historia ya familia yao, ili aweze kubadilisha hata historia yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtakatifu, nakuomba tu Bwana wa majeshi, jinsi ambavyo Bwana waliona huyu Daudi ni mdogo sana, huyu Daudi hafai, Bwana wa majeshi, Bwana wakamdharau tu. Na sisi Bwana, najua ni wengi ambao wanatudharau hapo, ni wengi ambao wanakudharau wewe ambao unatazama hapa mahali, lakini muombe huyu Bwana, muite huyu Bwana ili Bwana aweze kukupa nguvu jinsi ambavyo alipatia Daudi, ili Bwana aweze kukupa ujasiri uweze kuondoka hapo mahali huko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, uweze kupasua, uweze kupita mahali ambapo hata hakuna mtu wa familia yenu ashawahi pita hapo mahali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtakatifu Bwana wa majeshi, hadi hapo tutakapokutana tena, Bwana wa mabwana, hawa watazamaji wote nimewakabidhi mbele zako Bwana, tuweze kukutana tena mahali hapa hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe, upewe sifa Bwana wa majeshi, kwa kuwa wewe unaweza yote, na ni katika jina la Yesu, jina lililo juu zaidi ya majina yote, nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Basi nakuomba uweze kusubscribe Minister Philip Kengura, subscribe, like and comment, and God will bless you abundantly. Thank you so much.
Amen.
Amen.
Amen.